Ziara ya Raila Odinga katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, Jumanne hii ilikusudiwa kung'oa nanga katika shule ya upili ya Shanderema, angalau kulingana na jinsi mbunge wa Shinyalu Silvena Sanami alivyokuwa amepanga. Lakini hilo halikutimia, kwani wanafunzi walikuwa shuleni wakiendelea na masomo yao, hivyo kulazimu mkutano huo kupanguliwa na badala yake Raila akawahutubia wenyeji katika eneo la Lukusi kando ya barabara kabla ya kuelekea kwa mkutano mwingine wa hadhara katika eneo bunge la Ikolomani. Katika mikutano yake, Raila aliendelea kuwahakikishia wenyeji kwamba chama cha ODM kingali imara, sawa na viongozi wengine waliokuwa wameandamana naye.
Jubilee hawaamini yale ambayo wanasema. Sisi kama wana CORD tunaamini yale ambayo sisi tunasema. Ndio sababu naambia nyinyi, wakati ni sasa. Vijana, kama si sasa, ni sasa hivi.
You cannot be tired. Tutaendea hii 2017 tukisupport wewe kama presidential candidate wetu, na wale ambao wanataka kuja kusaidia sisi wakuje, lakini lazima wewe heshima yako upate.
Naona wenzetu wengine wanaenda huko kwa Jubilee ati wanaenda maendeleo. Sasa maendeleo gani? Kama tuna serikali yetu hapa Kakamega, kitu ile tunataka sisi tuambie serikali kuu, nyinyi leteni pesa, sisi wenyewe tukae chini, alafu tufanye maendeleo yetu.
Raila amekejeli chama cha Jubilee akisema kinajumuisha hata vyama visivyokuwa na mwakilishi wa wadi pekee.
Sisi tuko na muungano ya CORD. CORD iko ODM, iko Wiper, iko Ford Kenya. Sawa sawa? Sawa sawa? Jubilee nasikia watakwenda kuungana si vyama vingi ngapi kwa ati chama kimoja. Ile ati ile vyama vingine ambaye hata hawana MCA wanakwenda ni hiyo wafanye tu, lakini sisi ndani ya boma yetu tuko sawa. Ukisikia kama wengine wanasema mimi nataka, mimi nataka, hiyo ni kama watoto wa mama wanang'ang'ania matiti. Sawa sawa? Sawa sawa? Mwishowe tutakubaliana tu. Si sawa? Sawa sawa?
Hao tayari wamejipanga mpaka 2032. 2032. Sasa sisi Waluhya tukienda huko tutakuwa tunatafuta nini? Tutakuwa tunatafuta nini? Mpaka 2032 tuwe tunaenda huko tunaangalia tu mambo. Ati sisi tumeenda kwa Jubilee kwa sababu ya maendeleo. Mtakubali hiyo?
Raila hata hivyo amezidi kuahidi jinsi atakavyobadilisha maisha ya wenyeji endapo atamchagua kama rais, huku akikashifu Jubilee kwa kufeli wananchi.
Mjumbe amepewa kitu inaitwa CDF, sio? Tena mjumbe ndiye anapitisha bajeti. Bajeti siku hizi inapitishwa kwa bunge, sio kwa serikali kuu. Sasa kama unataka pesa ije hapa Shinyalu, unakwenda kwa bunge. Sio ati sasa nami aende kule kwa Uhuru apige magoti ati nataka maendeleo kwa watu wangu wa Shinyalu. Hiyo ni upuzi. Sio ni upuzi.
Kiongozi huyo wa ODM atakamilisha ziara yake mnamo Ijumaa wiki hii.
Ikizingatiwa ujumbe wake wa siku ya jana na siku ya leo katika ziara yake, kiongozi wa ODM Raila Odinga bila shaka ana ajenda moja tu ya kuhakikisha kwamba wapinzani wake ambao ni serikali ya Jubilee hawapati nafasi katika maeneo anayoamini ni ngome yake. Philip Murutu, Citizen Nipashe kutoka Ikolomani, kaunti ya Kakamega.